Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya, na hii ikiwa ni Novemba 30 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema mapigo saba ya mwisho. Isaya sura ya 41 na ile aya 17 inasema, maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Kristo anapomaliza kazi yake ya kutuombea katika patakatifu, ghadhabu isiyochanganywa na maji inayowatisha wale wanaomwabudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake itamiminwa kwao. Mapigo juu ya Misri wakati Mungu alipokuwa karibu kuwaokoa Israeli yalifanana katika sifa na zile hukumu za kutisha na kubwa zaidi zitakazoanguka juu ya ulimwengu mara tu kabla ya ukombozi na mwisho wa watu wa Mungu. Nabii wa Ufunuo anasema, akielezea mapigo ya kutisha, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Bahari ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa, na mito na chemchemi za maji zikawa damu. Ufunuo wa Yohana sura ya 16 aya 2 hadi ya 4. Mapigo haya ya kutisha kama yalivyo yanathibitisha haki ya Mungu kikamilifu. Mapigo haya hayataenea pote au kwa wakazi wote wa dunia kufikia kikomo. Bado kutakuwa na mateso ya kutisha ambayo hayajawahi kuwako kwa wanadamu. Hukumu zote kwa wanadamu kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema zimechanganywa na rehema. Damu ya Kristo inayosihi imewazuilia wenye dhambi kupokea kipimo kamili cha hatia yake. Bali katika hukumu ya mwisho, hasira inamiminwa pasipo kuchanganywa na rehema. Haiwezekani kutoa wazo lolote la uzoefu wa watu wa Mungu watakaokuwa hai duniani wakati huzuni na utukufu wa mbingu vitakapochanganywa. Watatembea katika nuru itokayo katika kiti cha enzi cha Mungu kwa uwezo wa malaika. Pale siku zote patakuwa na mawasiliano kati ya mbingu na dunia. Watu wa Mungu hawatayaepuka mateso, bali wataachwa kudumu. Wakati waovu wakiangamia kwa njaa na tauni, malaika watawakinga wenye haki na kuwapatia mahitaji. Kwa yeye aendaye kwa haki ameahidiwa atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Hii ni Novemba 30, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa Novemba 2024. Na mada ya leo ilisema mapigo saba ya mwisho. Ikiwa Bwana atatupatia kibali, kwa neema yake tukutane Disemba 2024. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.